Kwanza kabisa ni kushukuru Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa na manaibu waziri na makatibu wakuu. Sisi tunaendelea na utekelezaji wa mpaka uliopendekezwa na serikali kwa maana ya kwamba wizara na mkoa. Mpaka hivi sasa tumeshatembea zaidi ya kilomita 62, tumeshachonga hiyo barabara. Kwa hiyo kuepusha watu wananchi wabaki kwenye eneo moja na eneo la hifadhi liendelee kubaki. Lakini jambo la pili, tuna changamoto kweli ya umeme kama ulivyosema. Leo hii tumetoa megawati 30 kwenye grid kwa upande wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo baadhi ya maeneo yako gizani. Na hii takribani wiki tatu sasa tunakwenda. Siku nyingine tunatoa 25, siku nyingine 30. Jana tumetoa 25, leo 30. Kesho tunaweza tukaambiwa 25. Kwa hiyo utakuta kwamba maeneo mengi ndani ya mkoa wa Mbeya pia hayana umeme kwa sababu ya changamoto hizi za ukame. Lakini mimi niseme tu kwamba niwaombe sasa wale wananchi ambao wamebakiziwa eneo la kilimo waendelee na maandalizi ya kilimo kwa ajili ya kuendelea kujipanga, na kwa namna ambavyo mipango ilivyowekwa na Tume ya Umwagiliaji, nina imani kwamba skimu nyingi zitatengenezwa zenye ubora wa hali ya juu ambazo wananchi sasa baada ya kuchepusha maji ovyo, naamini wataalamu wa umwagiliaji watatusaidia kuhakikisha kwamba tunaweka maeneo mazuri kwa ajili ya kilimo na yakuwa yanahifadhi maji. Lakini jambo lingine, sisi Mheshimiwa Waziri tutaendelea kufuatilia kule juu kabisa kule kuanzia Mpanga Kipengere tunashuka na maji mpaka tukifika Mbarali. Tunataka tuone hapa katikati na wenzetu wa bonde kwamba haya maji kwa asilimia kubwa yanakwenda wapi. Lakini jambo lingine tulishaongea na wenzetu wa bonde kwamba tufanye utafiti kwa wawekezaji wakubwa ambao ni Kapunga Rice Mills pamoja na wenzetu wa Mbarali Estate, kwamba kujiridhisha maji wanayotumia ni kweli ni maji ya kiwango gani. Manake tusipofanya hivyo tunaweza tukapambana na wananchi peke yao huku, kumbe kuna wengine kule wana maji mengi ambayo yanapotea kwenye mashamba. Kwa namna moja au nyingine lazima tuende win-win situation, kwa maana wananchi wapate na wawekezaji na